Naam, mtazamaji, mpenzi mtazamaji wa Survival Online TV, siku ya leo tupo katika kanisa la Harvest kwa Mchungaji Paul. Tunayo mengi ya kuweza kuzungumza naye, lakini pia yeye mwenyewe anayo mengi ya kuweza kuwajuza nyinyi kama watazamaji wetu na watu ambao mtafuatilia. Mimi ni Angelo Junior nikitokea Survival Online TV. Tuungane na mchungaji wetu kwanza, ataweza kujitambulisha, ataweza kuelezea huduma ambazo zinapatikana katika kanisa hili zuri kabisa la Harvest ambalo lipo mkoani Geita. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mtangazaji, majina yangu naitwa Mchungaji Paul William, niko hapa Mkolani, kanisa la Harvest hapa Mkolani Geita. Mungu abariki sana.
Naam, katika kanisa hili la Harvest wengi wangependa kufahamu linaendeshwa vipi, ratiba zake za ibada na ni siku gani na huduma zote kwa ujumla ambazo zinapatikana katika kanisa hili la Harvest.
Kimsingi hapa huduma zetu zinafanyika kila siku, huduma za maombi na maombezi, lakini maalum kabisa tuna ibada zile za katikati Jumatano kuanzia majira ya saa 9 jioni mpaka 11:30. Lakini pia tuna ibada siku ya Ijumaa kuanzia majira hayo hayo ya saa 9 mpaka saa 11:30, na siku ya Jumapili ibada zetu huwa zinaanza saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi mpaka saa 7, saa 8, kutegemea sasa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakavyotuongoza.
Naam, barabara kabisa. Kama ulivyoweza kupata ratiba hii kwa siku ya Jumapili, nadhani ndo inakuwa na ibada moja au zinakuwa zaidi?
Jumapili kwa sababu watu wanatoka sehemu mbalimbali, tunakuwa na ibada moja. Tunakuwa na ibada moja siku ya Jumapili kwa sababu watu wanatoka maeneo mbalimbali. Tunakuwa na ibada moja tu, hatuna ibada mbili.
Na labda hapa kuna siku, kuna ile ibada maalum ambayo huwa ni kwa wale wenye shida mbalimbali, labda kuna ibada ambayo inakuwa ni ya maombezi na huduma kama hizo kwa watu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali.
Ibada maalum kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali na maombezi kwa ujumla. Mara nyingi tunafanya hiyo siku ya Ijumaa. Tunafanya siku ya Ijumaa. Kuanzia muda wa saa 9 hiyo mpaka saa 11:30 tunaona mtu mmoja mmoja, lakini inakuwa ni ibada ya maombi na maombezi na kufunguliwa Ijumaa kila wiki.
Kila wiki Ijumaa ndo inakuwa ni sawa kabisa.
Kila wiki siku ya Ijumaa.
Na hapa nimeona mnapokea mpaka watu wa kutokea sehemu mbalimbali hata nje na Geita hapa.
Ya kabisa, tunapokea watu kutoka Katoro, kutoka Chato, wakati mwingine kutoka Mwanza, kwa sababu unajua huduma hii inasikika. Kuna watu wanapigana simu, unakuta ameletwa mgonjwa kutoka Mwanza, kutoka sehemu mbalimbali tofauti. Tunapokea kutoka maeneo mbalimbali.
Sawa. Kwanza kabisa mchungaji, hongera kwa hatua ambayo umeweza kuifikia. Kanisa ni kubwa kama hivyo mtazamaji anavyoona.
Asante sana. Asante sana.
Na huenda labda huduma hii ulianza lini?
Huduma hii mpaka sasa tuna miaka minne. Miaka minne.
Miaka minne.
Miaka minne toka tumetoka hapa Mkolani, sasa huu ni mwaka wa 4. Lakini hapa eneo mnaloona tuliopo hapa sasa hivi tumehamia mwaka jana mwezi wa pili. Tulinunua kiwanja hapa. Lakini mwanzo katika miaka mingine huko nyuma nilikuwa nimepanga sehemu nyingine, hapa tulinunua rasmi
Kwa hapa ndo sehemu ambayo ni ya kudumu kabisa.
na hapa ndio ya kudumu kabisa, ni kwetu.
Sawa kabisa. Hapa ni Mkolani, tupo na mchungaji Paul, kanisa la Harvest. Tumeona wagonjwa mbalimbali wakiweza kufunguliwa. Tumeona wagonjwa wa miguu. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo Mungu Yesu anakutumia kuweza kusaidia watu wenye shida kama hizi.
Amina. Kwa kweli tunamuona Mungu akitenda makuu, kwa sababu kama ulivyosikia kwenye bahati mbaya nimechelewa kidogo kwenye shuhuda pale, kuna binti ambaye alikuwa amechanganyikiwa karibu miezi 6, wanafunga kamba kabisa, lakini alikuja hapa, tulikaa naye maombi, alikaa hapa wiki nzima, na baada ya wiki moja alifunguka, alipona kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo tunamuona Mungu, na kimsingi niseme anayeponya si mwanadamu, sio mimi, ni Mungu ndiye anayeponya. Sisi kazi yetu ni kuomba tu, kazi ya kuponya ni ya Mungu. Kwa hiyo sifa na utukufu vyote virudi.
Kuna mtu ambaye anaamini kama kwa Mwenyezi Mungu changamoto kama hizi zinaweza zikatokea. Kuna watu mbalimbali wana shida nyingi kama hao, unakuta mtu akishachanganyikiwa basi yeye anahusisha na imani za kishirikina.
Na kuna mwingine mpaka sasa hivi ukimwambia swala la wokovu anakuwa kama halielewi hivi. Kwa watu kama hao, wewe kama mchungaji katika fursa hii unaweza ukawaambia nini sasa kwa watu ambao bado hawajampokea Mungu na bado wanaamini matatizo yao kwamba ni matatizo ambayo ni ya kidunia na wana uwezo wa kwenda kuyatatua katika imani ambazo zinakuwa sio za kimungu, aidha kwenda kwa waganga na nini. Wewe kama mchungaji ulikuwa na neno gani kwa watu ambao bado hawaja?
Kwanza niseme kwamba kwa Mungu yote inawezekana, haliko jambo ambalo Mungu limshinda, na wengi wamehangaika sehemu mbalimbali pasipo msaada wote. Niseme kwa mwanadamu hakuna msaada, kwa Mungu pekee ndipo msaada unapatikana. Kwa hiyo ni wasihi kwamba ni kupandisha imani na kutafuta huduma za maombezi kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wako wengi, tuseme tu mimi, wako wengi, kila mahali wapo wamejaa. Kwa hiyo mtu aende kanisani akaombewe, lakini si kuombewa tu, ampe Yesu maisha yake, kwa sababu wanasema siku zote kwamba huwezi ukataka machungwa alafu mti wa machungwa haupendi. Lazima upende. Unasema ukipenda boga upende na ua lake, ukipenda boga upende na ua lake. Kwa hiyo wasihi watu wamwamini Mungu, waache kuamini imani za kishirikina. Lakini kingine, kuna shida ambayo imekuwa ikijitokeza hasa kwenye huduma za maombezi kama hizi. Shida moja kwamba watu hawataki kwenda hospitali. Akipata shida anakimbilia kwenye huduma za maombezi, ama wengine wanakwenda kwa nini? Kwa waganga moja kwa moja. Kuna mambo yanatibika hospitalini. Kwa mfano, mtu anaumwa malaria, anasema nimerogwa, lakini ni vizuri ukaenda ukafanyiwa kwanza check up hospitalini, wakakuona una tatizo gani, na ikishindikana sasa huko ndipo utafanya nini? Utafanya hilo ambalo unataka kulifanya, lakini usikimbilie tu moja kwa moja kwenda kwa waganga. Na tunashuhudia wengine wanakufa kwa sababu shida ingetibika hospitalini. Wengine tutasikia wanaambiwa acha kumeza vidonge, labda kwa mfano waathirika wa virusi vya ukimwi, wanaambiwa acha kumeza vidonge, fanye hivi. Hapana, mtu aende hospitalini na apate ushauri wa madaktari pia. Madaktari na watumishi wa Mungu tunafanya kazi kwa pamoja.
Safi kabisa. Lakini pia kama ulivyoweza kusikia, kama ulikuwa bado hujaokoka, ni muda sasa wa kuweza kuokoka huko uliko, ama kama upo maeneo ya Mkolani, upo Geita, upo Nyankumbu, unaweza kufika katika kanisa hili la Harvest. Kuna watu wamekuwa wakishangaa hii huduma, unakuta wakati wa maombezi mchungaji anatumia maji, kuna wengine wamekuwa wakitafsiri tofauti. Labda tutumie fursa hii uweze kuambia sasa ni kwa namna gani huduma hii ambao wakati wa maombezi aidha mtu anatumia maji au mchungaji katika kufikisha ule ujumbe ama katika kufikisha ile imani na mtu aweze kupona.
Kwanza niseme kwamba kuna kitu kinaitwa mafunuo, na Mungu anagawa karama tofauti tofauti. Na nitangaze, niseme tu kwamba sisi hapa hatuuzi maji na hatuna maji, na lakini pale inawezekana ukawa unamwombea mgonjwa na ukasikia ndani ufanye kitu fulani, hiyo unafanya. Kwa mimi huwa nafanya mara moja moja, unasikia ndani unamwombea mtu, unasikia kwamba fanya hiki, muombee kwa kutumia kitu hiki, chukua maji ufanye hiyo, nafanya mara moja pale ambapo unasikia ndani Roho Mtakatifu akikuelekeza ufanye jambo hili. Na ni watie tu wasiwasi watu kwamba hebu tumwamini Mungu, na kikubwa tusiamini katika vitu. Na ndio maana mimi katika vitu ambavyo huwa navifanya huwa siegemei katika vitu, kuaminisha watu katika vitu. Labda unaweza kukuta mimi kama namwombea mtu nikisikia maelekezo naweza nikafanya, lakini siwezi kumwaminisha mtu kwamba chukua kitu hiki kitakusaidia. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo mimi ni wasihi kwamba sio vibaya wanaotumia mafuta, vitambaa, maji, sio vibaya, lakini watu hebu tuwekeze zaidi kwenye kuwafundisha neno la Mungu zaidi ya kutegemea vitu, kwa sababu leo utaona kuna watu wanaamini maji, wanaamini vitambaa na mafuta kama Mungu, yaani tena zaidi ya Mungu. Mtu anaweza kuwa anaenda Sengerema na gari akasahau mafuta ndani, akafika Kasama akarudi Geita kwa sababu akasahau nini? Sasa manake haamini kama Mungu anaweza kumlinda, anaamini mafuta anaweza kufanya nini. Sasa wachungaji na watumishi wa Mungu tuwekeze mafundisho yetu zaidi katika kumtegemea Mungu, sio kutegemea vitu.
Yes. Bana, hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Paul kutokea kanisa la Harvest. Na hii ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumeweza kuifanya. Tunao pia mahubiri ambayo ya siku ya leo yameweza kufanyika, lakini pia usisahau kwamba tunayo maombezi ambayo yameweza kufanyika chini ya Mchungaji Paul. Watu wapo wanaopona, shuhuda zipo mbalimbali kama ulivyoweza kumsikia, watu wanapona. Kitu ambacho nikusihi mpenzi mtazamaji wetu, Ni kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, na usielekeze imani yako katika vitu ambavyo havipo. Mungu, njoo kwa Mungu, inawezekana. Upo Geita, upo wapi, upo sehemu yoyote, fika sehemu ambayo unahisi kuna huduma ya Mungu inatolewa, uweze kupata maombezi, hata kama sio maombezi, uweze kupatiwa huduma ya kimungu, kiimani na vitu vingine. Nikushukuru sana mchungaji kwa wasaa wako na kuweza kukubali wito wetu wa kuweza kufanya interview na wewe.
Asante sana, na kwa pekee niwashukuru sana Survival TV. Mungu awabariki, imefanyika kwa baraka kwa kweli, mnatuinua hata sisi tusiojulikana, tusioonekana, lakini kwa kutufikia kwenu mnafanya jamii tutambue kwamba sisi tupo. Kwa kweli niseme kwamba Mungu awabariki na azidi kuwainua zaidi kwa huduma yenu njema. Mungu awabariki sana, asante sana.
Asante sana mchungaji.